Anajulikana pale kama Gloria Muliro, anaondoka mitamboni na kibao pale na kubaliana na neno lako nitaishi, kwa sababu neno lako nakubaliana nalo katika maisha yangu. Good morning, ikiwa ni saa 12 dakika 32 saa za Afrika Mashariki. Natumai kwamba unazidi kuzoa baraka zako ndani ya kipindi cha Utukufu. Niite rubani wako Martin Bunyali, na kama kawaida tumeingia katika awamu ya kufanya nini? Awamu ya kuweza kupokea
Neno la himizo ndani ya Utukufu.
Yes, neno la himizo ndani ya Utukufu asubuhi ya leo. Nataka tuweze kuhimizana kutokana na kitabu cha Mithali. Nataka tusikilize Roho wa Mungu anasema nini kutoka kitabu cha Mithali, mlango ukiwa ni wa 3 kuanzia mstari wa kwanza. Mithali mlango ni wa 3 kuanzia mstari wa kwanza. Neno la Mungu nasema hivi: mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu, na maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Rehema na kweli zifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za mwanadamu. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu. Itakuwa afya mwilini pako na mafuta mifupani pako. Jina la Bwana litukuzwe. Na nazungumzia tu kuhusu mambo ambayo Mungu anazungumza nasi kupitia kitabu hiki cha Mithali. Anasema kwamba Mungu mwenyewe anatuita, anasema mwanangu, yaani mimi na wewe sisi tumefanyika wana wa Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Yohana pale utapata kikizungumzia kwamba wakati tuliamini tunafanyika kuwa wana katika ufalme wa mbingu. Sasa Mungu mwenyewe anatuita, anasema mwanangu, anakuita wewe msikilizaji wangu, anakuambia mwanangu, usisahau sheria yangu. Kusahau sheria au sheria ambayo anazungumzia ni gani? Sheria ambayo Mungu anazungumzia ni neno lake ambalo ameweza kutupa likaweze kutuongoza, ambalo lina uhai katika maisha yetu. Wakati tumelipokea, tumeliamini, tunaanza kulifata. Mungu anasema kwamba mwanangu, usisahau sheria yangu tafadhali. Kwa vyote unavyovitenda, vyote unavyovifanya, haufai kusahau sheria ya Bwana, haufai kusahau neno la Mungu ambalo lilipokea kwa kuamini ili likaongoze maisha yako. Anasema bali moyo wako uzishike amri zangu, amri ambazo Mungu ameweza kutupa. Kuna amri nyingi ametupa za kuweza kufata, za kuweza kutenda, za kuweza kufanya. Kwa hivyo hizo amri zote anasema kwamba tuzishike, mimi na wewe tuzishike, tusisahau sheria zake na tushike amri zake kama wapendwa, maana zitakuongezea wingi wa siku. Tunaposhika sheria za Bwana na tunaposhika amri zake na kuzitenda na kuzifata, anasema kwamba zinaongeza wingi wa siku zetu. Kwa hivyo ukitaka kuishi miaka mingi, ukitaka kukaa vyema katika ulimwengu huu, na ukitaka kuona vitukuu vyako pale nyumbani, unayenisikia, shika amri za Mungu, shika sheria za Bwana, zitende, zifate, zitekeleze namna Mungu mwenyewe anahitaji ukaweze kuzitekeleza. Hivyo ndivyo utakavyoongezewa wingi wa siku katika ulimwengu huu na miaka ya uzima na amani. Sikia tu, miaka ya uzima na amani, kumaanisha kwamba wale wasiofuata sheria za Bwana na wale wasioshika amri za Mungu, kitu cha kwanza, hawaishi siku nyingi duniani. Siku zao zinakuwa za kuhesabiwa, siku zao zinakuwa za majuto, siku zao zinakuwa za mateso, na siku zao zinakuwa za shida. Kwa sababu gani? Mungu ameahidi, anasema kwamba ukizishika sheria na kuzifata amri zangu, amesema hivi, atakuongezea siku nyingi, jambo la kwanza. Alafu hizo siku zitakuwa za uzima, miaka ya uzima, utakuwa na uzima tele tele katika maisha yako. Ndio maana unapata watu wanasema kwamba huyu mtu nimemjua akiwa mtumishi wa Mungu, ama nilijua fulani wa fulani ameokoka na sijawahi sikia amekuwa mgonjwa, hadi amezeeka sijaisikia amekuwa mgonjwa. Ni kwa nini? Secret ambayo ako nayo, alishika sheria za Bwana na akaweza Kuzifata amri za Mungu. Kwa hivyo ukifata hizo na kuzitekeleza katika maisha yako, hautakuwa na magonjwa, hautakumbwa na matatizo, hautalazwa chini kwa sababu ya mambo ambayo yanafanyika, kwa maana Mungu anakupa uzima, miaka mingi ya uzima, siku nyingi za uzima na amani. Amani. Yesu Kristo anasema kwamba nimekujeni katika ulimwengu kuwapa amani, na amani izidio ulimwengu. Anasema hivyo kwa sababu gani? Amekuja kwa wale ambao wameshika amri za Mungu na sheria zake na kuzifata, ili hili agano likaweze kutimilika katika maisha yao. Anasema rehema na kweli zifarakane nawe. Rehema za Mungu na kweli zikuandame, yani kufarakana nawe ni kuandamana na wewe, yani zinakuzingira siku zote, mahali unakwenda, mahali popote unakaa, zinaandamana pamoja naye, kwa sababu umefanyika ama umefanyika mtu mzuri wa kuzishika sheria na amri za Mungu. Kwa hivyo rehema na kweli za Mungu zinafarakana na wewe popote unapoenda. Anasema zifunge shingoni mwako. Wakati zinafarakana na wewe zile kweli na rehema, zifunge shingoni mwako. Wakati unatembea ukienda popote, uongea ukweli, nena ukweli wa mambo yaliyopo, usijifiche. Maana shetani huwa anataka kuwateka watu wa Mungu kwa kusema uongo, na kama unasema uongo, wewe ni mtoto wa shetani, maana shetani ndiye baba wa uongo. Kwa hivyo ni kusudi lako msikilizaji kuweza kujua kwamba hizo zote unazishika, unazifunga shingoni mwako na unaziandika juu ya kibao cha moyo wako. Yaani katika moyo wako unajua kwamba mambo ya Mungu, mausia ya Mungu yako ndani yako na utayatenda pasipo kuwa na tatizo na mtu yote, pasipo kuwa na tuseme nini, pasipo kuwa na ile wasiwasi ndani mwako, kwa sababu Mungu anakaa ndani yako na wewe unakaa ndani yake, nawe unafanya yale makusudi ya Mungu katika maisha yako. Alafu anasema kwamba ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri. Utapata kibali mbele za Mungu na akili nzuri, akili ambazo zinafikiria sawasawa, akili ambazo zinapambanua mambo mazuri, kumaanisha kwamba watu wasioshika sheria za Mungu na kuzifata, akili zao si nzuri. Ni maandiko yanasema ukifuata Mungu zikiandamana na wewe, maagizo ya Bwana akiwa ndani ya moyo wako, katika kibao chako, ukifunga katika shingo zako, basi utapata kibali mbele za Mungu na pia akili nzuri. Akili nzuri. Ukiwa ndani ya Mungu unakuwa na akili nzuri, si akili mbaya. Wale watu ambao unaona wako na akili mbaya ni watu wa shetani, maana shetani atakupatia akili mbaya za kusengenya watu, za kuongea vibaya. And by the way, watu ambao hawashiki amri za Mungu, ukisikia mambo wanazungumza wakati wanakuwa katika vikao vyao, ni mambo ya ajabu. Siku moja naenda mahali napata mpendwa ambaye ameokoka anaongeleshwa hadithi zingine mpaka nikashangaa kwanza kwa sana sana, vulgar language. Unapata maneno ambayo watu wanatoa katika midomo yao ni mazito sana, yasiyofaa. Ina maana kwamba neno la Mungu halijaandikwa katika mioyo yao na akili zao ni mbaya, si nzuri. Maana palipo Mungu pana kibali na palipo Mungu pana akili nzuri, akili zinazokuelekeza katika kuzungumza, zinazokuelekeza hata katika kuwaza na kukaa na watu mbalimbali. Alafu inasema hivi, mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Yaani utakuwa na kibali mbele za Mungu na akili nzuri mbele za Mungu, na pia utakuwa na akili nzuri na kibali mbele za wanadamu. Na ndiposa unapata kwamba yule mtu ambaye amekaa ndani ya Bwana, yule mtu amekaa ndani ya Mungu anapata kibali mbele za watu. Unapata kwamba watu mbalimbali wameanza kumtafuta kwa ajili ya ushauri, watu mbalimbali wameanza kumtafuta kwa ajili ya maombi, watu mbalimbali wameanza kumtafuta kwa ajili ya mambo tofauti tofauti akaweze kuchangia ili wakaweze kuendelea. Kwa sababu gani? Washagundua kwamba huyu fulani wa fulani ana akili nzuri, huyu fulani wa fulani ana kibali machoni pangu. Tano inasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Siku zote mtumaini Bwana katika biashara zako, mtumaini Bwana katika familia yako, mtumaini Bwana katika mambo yote ambayo unayatenda, mtumaini Bwana, wala usitegemee akili zako, maana akili zako zinaweza kudanganya. Na kilicho kizuri ni kwamba unasogelea kwa Mungu, unakabidhi yote kwa Mungu, na Mungu anakutendea, nawe unafanyika kuwa bora na mwenye kibali siku zote za maisha yako.
Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako. Katika njia zako, wewe msikilizaji wangu na mtazamaji kwenye Facebook Live, anasema kwamba njia zako mkiri yeye na atanyosha mapito yako. Kila kitu mpote pale ambapo unapitia, mkiri Bwana naye atakuwa anatenda. Alafu usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu. Usijifanye kuwa mwenye hekima. Ukijiangalia hivyo unasema kwamba mimi nimejaa hekima, mimi naweza fanya jambo fulani, mimi natoa ushauri, mimi nafanya nini? Anasema kwamba wewe mche Bwana na Mungu aweze kupatia hekima itakayokusaidia kuweza kukaa sawasawa katika uwepo wake Mwenyezi Mungu. Alafu inasema aje 8 mahali tutamalizia, inasema kwamba itakuwa afya mwilini pako na mafuta mifupani mwako. Kule kushika sheria za Bwana na kuweza kufuata amri zake na kuweza kumpatia Mungu njia zako zote, akaweza kunyosha mapito yako na kuweza kutegemea hekima ya Mungu na kuweza kutegemea akili za Mungu, zitakufanya wewe ukuwe na afya mwilini mwako na ukuwe na mafuta katika mifupa yako. Na ndiposa nimekuambia kwamba mtu yeyote ambaye ako ndani ya Kristo anang'aa, anakaa kijana, anakaa mtu ambaye anakuwa young, hazeeki. Kwa sababu gani? Ana afya mwilini mwake na ana mafuta mifupani mwake, ile ambayo Mungu ameweza kuifanya kutokana na neno la Bwana. Changamoto yangu asubuhi ya leo ni kwamba msikilizaji, shika sheria za Bwana, zifate amri zake, naye Mungu atakuwa anakutendea in Jesus name.
Amen.